Ni time ya SOCIALBUZZ. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Pengine wewe uko unajiuliza maswali kama mimi, hivi kwa nini mpaka leo Alikiba hajamfollow mtu yoyote kwenye akaunti yake Instagram? Labda ni vitu gani ambavyo huzingatia ili aweze kumfollow mtu?
Hakuna ninachozingatia. Nataka ujue kwamba niliamua kutofollow mtu ili niweze kupata wale loyal fans. Na watu ambao nijue je nimefika wapi, sababu mimi nilikuwa nimepumzika. Baada ya kupumzika nikaja nikawa na nilivyorudi tu katika Instagram nikapata 50 followers. Na nikasema wacha ni unfollow kila mtu. Ndio nilianza na 50. Kwa nikawa na watu 50. Sasa hivi nina milioni 3.9. Kwa hivyo hao tunawaona ndio watu ambao nilikuwa nawahitaji na bado still wanaongezeka. Lakini hakuna kitu nyuma ya kusema, hakuna kitu behind na feature kusema labda sitaki kumfollow mtu ama nini. Huwa naangalia watu kufollow, sio lazima umfollow watu waone kama umefollow. Lakini nawafuatilia kila mtu nikiwa nataka kuona kazi ya mtu fulani, labda let's say labda Marioo kama unavyosema, namfollow Marioo, nitamwangalia, sina msearch pale, tunaona tunaweza kumuona. Yote ile nitaka kumtazama naweza kumuona.
Baada ya watu wengi kuuliza maswali, vipi project ya Diva the Bawse ambayo alikuwa ameitangaza back in the days kwamba atakuja na project yake Ala za Roho imeishia wapi? Umeelewa? Na akawa amewataja baadhi ya wasanii ambao watakuwepo mule ndani. Alimtaja Nyanda BNL kutoka Brick and Lace pamoja na Singer. Huyu ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri right now nchini Nigeria, lakini kibongobongo hakuwa amemtaja msanii yoyote. Sasa finally Diva the Bawse amemtaja Marioo kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wataungana kwenye hii project Ala za Roho. So unaweza kuimagine itakuwa ni project kubwa kiasi gani, na Diva the Bawse ametolea maelezo juu ya huo mchongo. Huyu hapa, msikilize today kwenye SOCIALBUZZ.
The aim of Clouds FM miaka 20 kumfungulia dunia mtu kuwa ambavyo anataka. Na pia nilimsikilizisha boss wangu Joseph Kusaga. So not only Dream, mtu yote ambaye anahisi ana talent, anataka kufanya kazi na Diva the Bawse, Diva's Wired ile music. Hala your girl, tukusikilize, tukufanyie coordination ya producer mkali, collabo kali, tutoe hizi nyimbo. Lakini pia kuna platform ya wazungu niliongea nao ambao nyimbo zote zitakuwa tunazifanyia, tuta focus on the digital platform kwa sababu this is the media ambayo sasa hivi imekuwa kubwa zaidi. So tutaangalia kila mtu ana benefit nini out of it.
Yo, much love for your time. Big shout out to you kwa kuenjoy na SOCIALBUZZ. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. It's your boy msanuaji John Jackson. We out.